أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل.
Assalamu alaikum warahmatullah. Poleni sana, tumechelewa kuja kuchukua video kuanzia shughuli hii ilipoanza, lakini hii ni shughuli ambayo ilikuwa leo imekusudiwa kufanywa, na ni kwamba tumeteremsha matanki ya maji mawili ambayo yaliyokuwa juu ya jukwaa hili hapa. Haya majukwaa mawili, juu yake kulikuwa na tanki mbili ambazo pump zake ziko hapa. Kwa ufupi ni kwamba hizi tank zilikuwa zikisupply maji, zilikuwa zikituletea maji, na tukapiga mahesabu tukaona kwamba kwa upande wa bili ya taa basi inatuumiza sana, kwa sababu kila tukijaza hizi tanki mbili hapa juu, basi inabidi kwamba zile pump za chini pale zifanye kazi kila saa ya kuleta maji ndani ya nyumba, na ni nyumba mbili. Kwa hivyo tukapiga hesabu kwamba itakuwa ni bora mtu kugharimika hapa hili jukwaa ukalitengeza mara mbili yake, yani ukalipandisha juu, halafu yale matanki badala ya kuwa hapa basi yakasongea juu, halafu pale ndio tutapata ile gravity force, ile maji yatateremka kwa nguvu za zile nguvu za asilia zile. Sasa kulikuwa na kazi kubwa, lakini tulisahau kuchukua video kuanzia mwanzo. Tanki mbili ndio zile unazoziona pale, ambazo sasa hivi tunajaribu kuzifix pale, kwa sababu zitabidi zikae kwa wiki moja. Zitakaa kwa wiki moja hapa. Kwa hivyo hatutaki kukosa supply yetu ya maji, na supply ikiendelea baada ya wiki, jukwaa likija likiwa tayari, ndio tutarudisha pale, iwe itakwenda juu.
Sawa.
Hapa tayari tumerudisha kama vile ilivyokuwa, tukafanya joints zetu, na sasa tuko karibu na kumaliza hapa, ili tulete ile supply ya maji hapa. Mbao hiyo chukua. Huyo si mwingine bali kama mnavyojua ni mwanaharakati mwenzetu huyo, akijulikana kwa jina la Papa. Toka basi. Yeah.
Yeah. Allah.
Wasemaje huko ndani?
We.
Umetight eh?
Nimetight.
Sasa basi uzuri. Sasa mimi wacha nijaribu kuendelea kutight hizi hapa ili tusipate leakage kubwa. Najua hata leakage ikiweko, kwa vile hii ni temporary, tusishughulike sana na maanake kesho kuna kazi ya ujenzi itakuja ianze hapa. Naam.
Mambo ni kama hayo.
Ukistop imetight vizuri ndani?
Alafu kuna kama lispana ambalo linaweza likawa linashika hapo.
Hamna.
Hamna.
Hatuna.
Hapo ni pipe range.
Mimi nilikuwa nataka kusema hivyo.
Ndio nasema madukani hamna.
Hamna. Ziko. Ziko, lakini sisi hatuna.
Ni muhimu. Zile muhimu.
Lakini si mbaya.
Si mbaya. Lakini kulingana ile hasa ni uwe waijulia. Hapo tight.
Hapo.
Ishika trade hapo.
Vizuri.
Si mbaya, leak hata ikiweko kwa vile temporary itakuwa ndogo.
Kabisa.
Wacha tight na pale. Alafu sasa tutaleta ile maji yaingie hapa yatumike nyumbani.
Bisa.
Lo, hili liko wajua vipi?
Wrong trade eh?
Ah, si wrong tray. Kidogo tu ni twist.
Uko sawa sasa eh?
Huja tight kabisa? Ah, basi nenda.
Mimi
Hajaingia ndani.
Ah, basi ingia, kazi bure tutafanya, ingia.
sijaingia.
Pipe range hii hapa. Na wacha tujaribu kumchungulia papa. Yuko ndani ya tanki. Tutajaribu kumagnify mambo hapa. Yeah.
Hapa tunafanya ukarabati. Tunafanya ukarabati kwa sababu
Ha?
hapa
Watakaonekana huku kidogo.
unaona wachukua basi ndio naongea mimi.
Ha?
Mfungulie.
Unaona wachukua ndio naongea mimi.
Ah, vitu kucheki kwa hapa basi. Haya. Funga vitu bwana.
Hapa ni kufanya ukarabati kwa sababu tumeyatoa waliokuwa yalipokuwa kule juu. Sasa muhimu naona hapa twalifanya ukarabati hapa temporary tu.
Eh?
Ijayo naona yaweza ikarudishwa pale pale.
Washa usisahau eh?
Posho liko ndani.
Very good.
Kwa hivyo
Tupe mwanya tuangalie hapo unavyofunga. Ona vipi basi? Ah, kweli. Sasa hapo unakwenda nao mpaka kwenye ukuta tight kabisa. Mpaka ikwambie basi. Very good.
Hapa ni ujenzi. Ni plumbing ndio.
Uchafu. Naingia uchafu.
Sasa
Naingia uchafu.
Ah, mchanga ndio kama ilivyo. Ujenzi unaendelea sasa hivi hapa. Na tanki tumeweka pale temporary. Tunatumia maji na yanakwenda maji kama kawaida juu, nje. Na shughuli hapa zimeanza za ujenzi. Sema fundi, kila kitu kinaendeleaje hapo? Okay. Ale James alikwambia utaweka ile plus ile kama chini hivi eh? Ile cross ya namna hii. Okay, sawa. Kuna leak hapa kidogo. Hii ni temporary kwa sababu hatukukaza vitu sana, ndio ikawa maji yanatoka namna hiyo. Tutarajia inshallah kazi hii ichukue katika siku 7 hivi au siku 8. Hii ndio iwe ndefu tawa kabisa katika kuweka tanki juu. Na maji temporary kwa upande wa kule nje.
Madha ndio angalia maji ya kuuza. Ma wasemaje hapo? Wasemaje? Una maoni gani kuhusu kazi endeleayo? Ah? Namuuliza mama una comments gani kuhusu kazi inayoendelea sasa hivi? Sema James. Hebu nikuone. Haya, unaelezaje hapa? Songea huku. Haya, sema sasa.
Sawa.
Mambo sawa sawa kabisa.
Sawa sawa kabisa.
Na hiyo upana wake itakuwa inchi ngapi? 8?
Hivi.
Eh.
Height hivi.
Eh? Ah, hiyo unene wake.
Neno wake ni ilikuwa finished na kokoto itakuwa 8.
Hiyo slab. Eh. Ah, okay. Basi sawa bana. Tunarekodi vitu kidogo hapa.
Haya.
Haya. Shughuli ndio kama hiyo basi. Sasa ndio tunaangalia angalia hapa. Eh. Haya, na mkorogo ndio huo sasa. Eh? Mifuko mingapi? Mitatu na nusu. Sawa bana. Haina shida hiyo. Au vipi fundi? Haya.
Kuna mmoja huko tosha.
Tosha toli nkuja sasa wewe na nguvu zako. Wewe huyu mmoja mvaa viatu hapa. Yes. Kwa viatu wazungu wenyewe hawajavumbua hiyo.
Hata hiyo ndoo itakuwa moja, itakuwa mbili.
Ndio yatafuta ya pili.
Yeah. Uko wapi? Ha? Una remote? Wendapi wewe? Wendapi? Eh? Waniona? Niko wapi? Nafanyaje? Haya. Je, vipi?
Watu wa nani?
Gani huko? Uko kiasi gani wazela? Mafundi? Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Zuia kwanza.
Kweni ya moja kwanza.
Kiasi gani? Bado kiasi gani hapo? Kama
Gari moja na nusu.
Gari moja na nusu.
Gari moja.
Na nusu. Ngoja kwanza. Pana simu hapo chini ya mvungu hapo.
Ha?
Pana simu hapo chini ya mvungu wa meza.
Vipi tena huko?
Eh? Ha? Ndio hiyo namuuliza.
Wa kazi.
Ha?
Ule ushanga wote wa kazi unaofanya kazi yote kuanza mwanzo mpaka mwisho. Alafu sasa wakaweka kwenye kasidi.
Jukwaa. Kwa hiyo ndio
Sasa hapo ndio kutoka
jukwaa tayari.
Sasa kama hivi umefika hapa. Bado huko sasa. Kule nyuma.
Jukwaa hilo.
Jukwaa.
Ndio jukwaa wazi. Unaona linavyong'ara juu kabisa kule. Toka uzuri kabisa.
Sema fundi, iko maneno ha? Sawa bana, naona unachapa chapa tu hapa, ndo kutakuja ngazi hapa sasa, kote hapa mpaka chini.
Swala.
Swala sasa wacha tukawaiwai.
Kupita kwa imerudi.
Naam, jukwaa limekamilika leo na kama linavyoonekana tumeweka na ngazi hapa inayosaidia mtu kupanda mpaka pale juu. Kwa hivyo ni jukwaa ambalo lililokamilika kisawasawa. Tunatarajia kupandisha tanki pale juu sasa, na kazi nyingine zitafuata. Matanki leo yanafunguliwa kule, tuyavute juu hapa. Naam.
Uko hapo chini kwa. Hadi angalia vizuri hilo nini.
Haya haya haya,
Hiyo fungua hii finiko.
twende twende twende,
Fungua hii finiko.
huwa una neno.
Hiyo chuma imeshika vizuri. Haya, chuma imeshika.
Haya, twende twende,
Haya. Angalia pipe eh.
haya haya, vuta juu.
Ah, sawa sawa. Hapo njoo. Ona freshi.
Haya, twende.
Uko kwa wapi?
Niko hapo.
Haya.
Uko sawa?
Eh.
Twende.
Ishaingia tena.
Leta huko. Au acha nije huko.
Ah, njoo na hapo.
Hebu vuta. Avuta. Vipi?
Ah, bado. Bado nataka ngoja.
Ha?
Ngoja.
Sikiza.
Modification kwa sababu gani? Hapa nataka naliinuke na hapa mpaka litoke hii kwenye yangu.
Ngoja nizunguke. Nipembeleze kidogo.
Tembele.
Ngoja.
Haya. Okay. Sasa jiji kama vile vile ni hivi ambavyo limekuja. Good. Twende. Twende.
Vuta kabisa. Vuta tena. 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 Very good. Ngoja.
Haya. Sasa hapo ukulienua. Lije. Lije. Sawa, ngoja nije hapa. Sawa. Kabisa. Imekaa.
Kabisa.
Sio.
Sema kidogo.
Huko
Betri yesha.
Eh? Basi basi teka ichaji.
haya.
Kwa kamba kule.
Ile viti hata si kwa kamba, ile tayari lainuliwa. Sasa nishuke, utashuka?
Wacha nishuke.
Eh?
Wacha nishuke.
Haya.
Hamna shughuli nini hapo.
Sasa hapo kanyaga na hapo.
Yoga tuko. Eh?
Haya.
Kaichaji hiyo Farida. Ni fresh.
Fresh
Hapa mtu anakwenda mbio alijaa.
basi
Impandishwa na kamba hiyo.
mpaka hili lije nini kidogo
Mzee wa kazi washuka huyo. Wewe teren teren.
Limekuwa tayari. Liangalieni, liangalieni.
Nini?
Tanki liko tayari, liangalieni, liangalieni.
Ah. Ngoja tulione. Si tanki, jukwaa.
Na mimi ni jukwaa, tumesahau. Takaona bafu kwenye video. Zungusha hivi.
Ah, ziza tahijabu hana huyu.
Ni jukwaa hilo.
Nini? Ipi hiyo? Hiyo ni kijiko hicho.
Tingatinga, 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 tingatinga.
Eh?
Au tuseme tingatinga limekuwa tayari. Hadithi tingatinga.
Sema nini? Nenda.
Abdul Hakim, simama useme sasa.
Sema mama masalama fanyeni la
Tanki ule ulikuwa wapi Abdul Hakim tanki?
lile lile.
Haya.
Sema salama. Sema salama. Ba, wapiga tena. Ukipanda huwezi tena kushika shika. Na lazima kuna ile kamba. Nimesijaribu nianza hijabu yangu kaanguka chini. Hijabu yangu kaja nayo hivi. Moja mimi. Sawa.
Baada ya mgogoro wa kinyumbani kuzuka. Mwanaume huyo kwa sasa anaendelea na matibabu katika hospitali ya mafunzo ya Moi mjini humo. Haya yanajiri wakati mashirika kadhaa yamejitokeza kushutumu visa vya wanaume kupigwa na kudhulumiwa na wake zao. Vyema msikilizaji, utapatikana eneo la Kajiado, eneo la Narok pamoja na jiji la Nairobi kupitia idhaa Front FM iliyo na masafa 88.7. Asilimia kubwa ya askari wa baraza la jiji la Nairobi ni wafisadi na pia hushirikiana na wachuuzi kuwapa habari kuhusiana na operesheni za baraza hilo. Kulingana na ripoti iliyotolewa na kamati ya kuchunguza shughuli za baraza hilo, itakuwa vigumu kuwatoa wachuuzi kutoka katikati mwa jiji la Nairobi wakati ambapo wanaendelea kupata usaidizi kutoka kwa askari hao. Mwenyekiti wa chama cha wachuuzi Stephen Waweru amesema kuwa wanapanga kurejea kazini ama katikati mwa jiji hilo iwapo serikali itashughulikia matakwa yao ya kuwatafutia sehemu mbadala katika wiki mbili zijazo. Na katika taarifa ya kutatanisha ni kuwa jambazi mmoja sugu ameponea kifo chupuchupu alfajiri ya leo baada ya kupigwa na umati wa watu alipofumaniwa ndani ya chumba cha wenyewe huko Mlaleo, mtaa wa Kisauni. Kwa mujibu wa walioshuhudia kisa hicho, jamaa huyo aliingia kwenye chumba hicho na kufanikiwa kuiba pesa na simu wakati mmiliki wake alipokuwa akioga. Wakazi wa eneo hilo walioongea na meza yetu ya habari wanadai kuwa visa vya wizi katika sehemu hiyo vimeongezeka maradufu na kuomba polisi kuzidisha doria zao. Msikilizaji, vyema tupatikana eneo la Kajiado, eneo la Narok pamoja na jiji la Nairobi kupitia idhaa Front FM iliyo na masafa 88.7. Unaendelea kusikiza mpasho wa Radio Salam 90.7 ikiwa hivi sasa ni saa 6 dakika 10. Naam, tutakaporejea katika muda usio mrefu, basi tutapata taarifa zaidi za kimataifa. Naam, karibu kwa zetu za kimataifa. Taarifa kutatanisha ni kuwa watu 18 wakiwemo wanawake na watoto wamefariki baada ya vita kuzuka kati ya jeshi la serikali ya mpito ya Somalia na kundi haramu la Al-Shabaab katika mji mkuu wa Mogadishu. Shirika watu baada ya kundi la Al-Shabaab kuvamia kambi za wakimbizi wakidai kuwa ni hayo hawana hatia.
Oyo angalia bamba bamba papa.
Aidha, msemaji wa jeshi la muungano la Kenya Kanali Cyrus Oguna amesema kuwa operesheni Linda Nchi itaendelea hadi wanamgambo wa kundi watakapoadhibiwa. Na kundi la kigaidi la Taliban limetishia kulipiza kisasi Marekani baada ya wanajeshi wa nchi hiyo kuwaua watu 16 wakiwemo watoto katika mji wa Kabul nchini Afghanistan.
Kisu kimeanguka.
Kundi hilo limedai kuwa mauaji hayo yameleta majonzi mengi mjini humo, kwani watu hao hawakuwa na kosa lolote. Huku haya yakijiri, balozi wa Marekani nchini humo imetoa tahadhari la uwezekano wa maandamano dhidi ya wanajeshi wa Marekani.
Yale yalobaki pale
Zile bado hazija
madafu yale.
makoroma.
Kwa hivyo hamna dafu kabisa.
Ni kama yale yale.
Ukimaliza hiyo nazi, hebu izuie tu ione vizuri. Hebu tuone nazi yenyewe sasa.
أستغفر الله،
Na zenyewe ndio hii.
Hebu.
أستغفر الله، أستغفر الله.
Oh, okay.
Sasa ukikata
اللهم أنت السلام
hivi
Eh.
ومنك
ni rahisi sana kuoza.
Ah,
السلام،
Uone?
okay.
تباركت يا ذا الجلال
Lakini sasa ukibakisha na hizi itakaa muda mrefu.
Eh.
والإكرام.
Kabla hakuoza.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Hili ni
اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
Ya.
Mm.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله.
hizi mnunua kwa mtu hizi.
لا إله إلا
Mm.
Haiko
الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن.
Mm.
لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر.